بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tunaendelea na darsa yetu ya fiqhi ya kitab Manhaj as-Salikin wa Tawdih al-Fiqh fi ad-Din cha al-Allama al-Imam As-Sa'di rahmatullahi ta'ala alayhi. Na ikiwa tumeishia kuzungumzia masala yanayofungamana na an-najis, na leo hii biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutaingia katika mlango ambao unazungumzia sifa za udhu, si ndio? Tumeishia hapo. Naam. Qala al-musannif rahmatullahi ta'ala alayhi, anasema al-musannif rahimahullahu ta'ala al-Imam As-Sa'di, babu sifati al-wudu'i, mlango unaozungumzia sifa za kutia udhu. Qala rahimahullah, akasema rahmatullahi ta'ala alayhi, wa huwa an yanwi rafa'a al-hadathi. Jambo la kwanza linalotakikana kwa mwenye kutia udhu, an yanwi rafa'a al-hadathi, anuie kuondosha hadath au alwudua au udhu, lisalati, kwa swala, wa nahwiha, na mfano wake. Waniyatu, na nia, shartun, ni sharti, lijamii al-a'mali, kwa matendo yote, min taharatin wa ghairiha, kutokana na tahara na mambo mengineyo.
Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, wa kauli yake sallallahu alayhi wasallam aliposema innamal a'malu binniyat, hakika ya matendo yote yanatokana na nia. Wa innama likulli imri'in ma nawa, na kila mtu atalipwa kwa kile alichokinuia. Muttafaqun alayhi. Kisha akasema rahmatullahi ta'ala alayhi, thumma yaqula bismillah, kisha atasema bismillah. Na hii imekuja hadithi kwamba hana udhu yule ambaye hajalitaja jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa yule ambaye hajasoma bismillah wakati wa kutia udhu, swala yake ni batil. Imekuja hadithi hana udhu yule ambaye hajasoma bismillah, hajataja jina la Allah subhanahu wa ta'ala, nayo ni bismillah. Hili jambo kuna ikhtilafu kwa ahlul ilmi, wapo wanaona hii hadithi ni dhaifu, haijathibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wapo wale ambao wanaona imethibiti, na wapo wale ambao wanaona imethibiti lakini inafaa kufanywa kazi. Kwa maana mtu kama asiposoma bismillah hakuna tatizo, na swala yake ni sahihi, udhu wake ni sahihi, wala haubatiliki udhu wake, lakini akisoma itakuwa ni mustahab, wala pia hakuna katazo. Na hii ndio usahihi ulivyo, kwamba hadithi ni dhaifu lakini yafaa kufanywa kazi, kwamba kuna baadhi ya hadithi ni dhaifu lakini ile amal ya kutenda katika lile jambo yafaa kufanywa kazi, kama katika jambo hili kusema bismillah wakati wa kutia udhu sio wajib, na mtu swala udhu wake ni sahihi sababu hadithi ni dhaifu, lakini akisema hakuna tatizo katika hilo, na asiposema udhu wake pia ni sahihi. Kwa hiyo jambo la pili shekhe akasema thumma yaqula, kisha atasema bismillah, wa yaghsila kaffaihi thalathan, na ataosha viganja vyake mara tatu. Thumma yatamadmada, kisha atasukutua, wayastanshiqa, na atapandisha maji puani, thalathan, mara tatu, bithalathi gharafatin, makobwe matatu, mafunda matatu, atafanya hivyo. Na wajibu nini? Mara moja, mara moja ndiyo wajibu, zilizobakia ni sunna. Tayib, hapa kuna hadi ya kutia maji mdomoni ambayo tumezungumzia hapa, atamadmud, kutia maji mdomoni na kuyapandisha puani. Kuna had, kuna kiwango ambacho mtu akikifanya katika jambo hili inakuwa a'la al-hadd, amefika katika ile hadi ya juu. Na kuna namna mtu akiifanya katika kutia maji mdomoni na kuyapandisha puani anakuwa amelifanya hilo jambo, lakini hafanani na yule ambaye alifika kiwango kile cha juu. Na kuna namna mtu akifanya haisabiki kwamba yeye kafanya at-tamadmud wal istinshaq, kwa sababu al-ahkamu shar'iyya ikiwa haijapatikana dalili katika swala hilo, katika al-ahkamu shar'iyya au adillatu shar'iyya, tunarudi katika lugha ya Kiarabu. Ikiwa hatujapata katika lugha ya Kiarabu, tunarudi katika urf, tunarudi katika urf. Sasa katika jambo la kiwango gani cha kupandisha maji, cha kutia maji mdomoni kisha ukapandisha puani, kiwango gani? Tukirudi katika lugha ya Kiarabu, ulama wanasema Waarabu wanahisabu wao mtu aliyotia maji mdomoni kisha akasukutua hapo, kisha akayatema, huyu amefika kile kiwango cha juu cha atamadmud. Au yule ambaye alitia maji mdomoni kisha akasukutua kisha akayameza, huyu pia anaambiwa akafanya atamadmud, kafika kile kiwango cha juu. Mtu mwingine akatia maji mdomoni kisha akayameza, hajasukutua. Hii katika lugha ya Kiarabu inaitwa ashurbu, kunywa, haiitwi atamadmud. Sawa, haiitwi atamadmud.
Kwa yule ambaye atakayetia maji mdomoni kisha akayameza, hii ni ashurb katika lugha ya Kiarabu, sio atamadmud. Haisabiki kama akafanya atamadmud. Kiwango cha juu atie, asukutue kisha ateme, sawa eh? Au atie asukutue kisha ameze, hakuna tatizo. Kadhalika katika swala la istinshaq, inatakikana apandishe maji puani na kufikia kile kiwango ambacho kinatakikana, basi ajumuishe baina ya vitu viwili, kusukutua pamoja na kupandisha maji puani. Akitia maji mdomoni akisukutua na akipandisha maji puani, huwa anahesabika kafanya atamadmud walistinshaq, anahesabika akafanya hivyo. Ama kuyatoa hii ni tabe, ni yenye kufuata ile kupandisha maji puani, sawa eh? Na tabe sio muhakkakan fi au inda asli shari', hii ni tabe. Naam. Kwa hiyo ndio lugha ya Kiarabu inavyohukumu kwa yule ambaye anatia maji puani na au anatia maji mdomoni na kusukutua na kupandisha, ile hesabika fanya atamadmud walistinshaq, basi lazima afanye hivyo. Thumma qala, kisha akasema namba 5, thumma yaghsila wajhahu thalathan, kisha anauosha uso wake. Thumma yaghsila wajhahu, kisha atauosha uso wake thalathan, mara tatu. Na hadi ya uso ni ipi? Ha? Kuna kiurefu tulan na kiupana. Kiurefu ni upi? Aiwa, ndio kiurefu. Kiupana huku mpaka huku ndio kiupana. Na hapa kuna ahkam ambazo zinafungamana na nini? Na uso. At-tamadmud wal-istinshaq inaingia katika nini? Katika uso. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotaja kwamba watu wakoshe nyuso zao katika ile aya, katika nyuso inaingia nini? At-tamadmud wal-istinshaq. Hakuna tofautiana. Kadhalika pia kuna namna ya nywele inatakikana mtu pia apake maji. Namna gani? Katika masala ya fiqh ulama wanasema hizi nywele zagawanyika sehemu tatu, na hii andika hukuti kwenye kitabu, inagawanyika sehemu tatu. Kuna ash-sha'ru al-khafifa wash-sha'ru al-kathifa wama zada tahta hadd al-wajh. Kuna ash-sha'ru al-khafifa. Ash-sha'ru al-khafifa ndio kama mtu anakuwa anaota nywele za umu zile katika uso, watu wengine wanakuwa nazo mwe, sio? Hii hukumu yake ni nini katika udhu? Al-khafifa hukumu yake ni nini? Zile nywele zinaota umu, mfano wake hizi nyusi, hukumu yake ni nini? Hizi nywele zinaota umu, hukumu yake ni wajibu. Ni wajibu nini lakini? Batinihi. Wajibu nakuja kwamba maji yafike hasa, sio juu ya zile nywele, ifike hasa katika ile nini? Katika ile ngozi, kama zile nywele za humu. Ash-sha'ru al-khafifa ni wajibu kuziosha. Kisha kuna ash-sha'ru al-kathifa. Ash-sha'ru al-kathifa ni wajibu kuosha dhahiruhu, juu yake, kama hizi ndevu. Hizi ndevu ni wajibu juu yake umu kutia nyusi hizi juu yake, sawa eh? Na pia ulama wanasema katika swala la ndevu, kama mtu pia atakuwa ana maji akifanya hivi tu kwenye ndevu, basi imetosheleza, si lazima kufika ndani ya zile ndevu, juu yake tu, hiyo ndio wajibu. Ama kufanya hivi kama wanaofanya baadhi ya watu wengi ni sunna, sio wajibu. Na kuna mazada tahta haddi alwajhi, zile ambazo zimezidi chini ya hadi ya uso, kama ndevu zimezidi hizi huko, kama ndevu zimezidi hasa huko katika hadi ya uso, ni wajibu kuziosha. Katika madhhabu ya Hanabila, katika riwaya ya kwanza wanasema nini? Wanasema ni wajibu. Lakini as-sahih ambao ni riwaya ya pili katika madhhabu ya Hanabila, madhhabu ya Ahmad ibn Hanbali, sio wajibu.
Wallahu a'lam. Muhimu sana hizo. Vipi tuzirejee? Ha? La, kwa njia ya maswali sasa. Kwa njia nataka tuulize. Message tatu. Ai kafifa. Wama zada tahta haddi alwajhi. Imetaja. Tunaanza ustadhi tuambie. Nywele ziko namna ngapi hizo na hukumu zake? Tatu. Zipi na zipi?
الشعر الخفيفة، الشعر الكثيفة، الشعر ما زاد حد تحت
Aiwa. Tahta haddi alwajhi. Al-khafifa ni hukumu yake?
ni wajib,
Ni wajib. Aiwa. Ama al-kathifa
ni wajib, lakini osha dhahir
dhahir ndio wajib. Aiwa. Ama ma zada tahta haddi alwajh.
zada tahta haddi wajhi. Riwaya ni mbili, mwanzo kwamba
Aiwa. Riwaya kwanza kama ni wajib katika madhhabu ya Hanabila, riwaya ya pili si wajib na ndio sahihi. Naam. Nafikiri tutakuwa tumeelewa kwa maelezo hayo. Thumma qala, kisha akasema namba 6, wayadaihi, na atayaosha mikono yake, ilal mirfaqaini, mpaka kwenye mirfaki zake mbili, thalathan, mara tatu. Kwa maana ataosha mkono wake mpaka katika mirfak. Mirfak ni hizi, sawa. Wayadaihi, na ataiosha mikono yake, ilal mirfaqaini, pamoja na mirfaki zake mbili, thalathan, mara tatu. Na mkono, wanasema ulama, mkono aliyad hauhesabiki kuwa ni mkono isipokuwa maa nini? Maa alkaf. Kwa maana dhiraa hii tupu haiwi mkono. Kwa maana mtu akianza kuosha hapa akaiacha kafu, anahesabika hajaosha mkono. Kwa huu mkono hautimii, hii dhiraa hii haitimii kwa mkono mpaka upatikane na nini? Na kafu. Kwa hiyo ukiambua mkono anaanza kuosha huku katika hii kafu mpaka katika fundo mbili. Akianza kuosha hapa akaacha kafu, anahesabika yeye hajaosha mkono. Naam. Thumma qala, kisha akasema, wayamsaha ra'sahu, na anapangusa kichwa chake, min muqaddamihi, kutokea mwanzoni mwa kichwa chake hapa mbele hapa, ila qafahu, mpaka mwishoni kwake, biyadaihi, kwa mikono yake miwili. Imekuja kwamba anapangusa, wayamsaha ra'sahu, na anapangusa kichwa chake, sio anaosha. Watu wengi wanafanya hivyo, unakuta mtu anaosha kichwa hivi, au anashika maji ya kwanza puf, maji ya pili puf, maji ya tatu puf, wengine anafanya ampiga hivi wengine. La, anapangusa, sio anaosha. Utofauti aya imekuja kuelezea kwamba anaosha uso, mikono, lakini kichwa sawa. Wamsahu biruusikum, imekuja aya, napanguseni vichwa vyenu, sio vyosheni. Naam. Tayib, taona mbele huko kaika aya Sheikh anasema rahimahullah, wayamsaha ra'sahu, na anapangusa kichwa chake, min muqaddamihi, kuanzia mwanzoni mwa kichwa chake, ila qafahu, mpaka mwisho wake, biyadaihi, kwa mikono yake. Thumma yuidahuma, kisha anairejesha hiyo mikono yake miwili, ila almahalli, ila almahalli alladhi badaa minhu, mpaka katika sehemu ambayo ameanza katika kichwa chake kupangusa, maratan wahida, maratan wahidatan, mara moja. Kwa maana anapangusa mara moja tu na sio mara mbili wala mara tatu. Watu wanapangusa kwenye kichwa mara tatu, la, haijathibiti kwa Mtume kama alipangusa kichwa mara kichwa, anapangusa mara moja tu. Thumma qala, kisha akasema, thumma yudkhila, kisha anaingiza sabahataihi, vidole vyake viwili vya sababa hivi, fi simakhai udhunaihi, ndani ya mashikio yake mawili. Wayamsaha biibhamaihi, na anapangusa biibhamaihi, kwa vidole vyake viwili hivi vya gumba, dhahirahuma, juu yake. Tuonyeshe mfano ustadhi, watu waone. Watu wengi wanakosea kwenye kichwa. Ha? La, anza kupangusa kwanza. Anza kupangusa. Vua kofia.
Anza kupangusa sasa kisha ndio ende hivi. Aiyo. Aha. Alafu unakuja juu na basi maliza kwenye kichwa. Ama kutia mara tatu na kunini, la, haijathibiti. Tumeelewana? Anasema thumma yaghsila rijlaihi, kisha anaosha.
Unaruhusiwa mudakhala ndani yake, ndani ya athnaa dars au
Tukimaliza darasa inshallah. Thumma yaghsila, kisha anaosha rijlaihi, miguu yake, ma'al ka'baini, pamoja na fundo mbili. Miguu yake anaosha pamoja na fundo mbili. Ka'baini ni za miguu hizi, fundo maarufu fundo za miguu hizi. Naam, anaosha. Kisha akasema kisha anaosha miguu yake pamoja na fundo zake mbili, thalathan thalathan, mara tatu. Maana huku anaosha mara tatu mguu huu na huo mguu huku anaosha mara tatu. Hiyo nini? Sunna, lakini wajib mara moja moja. Kisha akasema rahimahullah, hadha akmalul wudu'i, huu ndio udhu uliokamilika zaidi, alladhi ambao fa'alahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ameufanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallam hivi ndio alivyotia udhu. Hadha akmalul wudu'i, huu ndio ukamilifu zaidi wa udhu, alladhi ambao fa'alahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ameufanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha akasema wal fardhu, na faradhi katika huko kutia udhu, wal fardhu min dhalika, na faradhi katika hilo, an yaghsila marratan wahidatan, aoshe mara moja tu, ndiyo faradhi katika hivyo viungo. Naam. Na hapa ulama wanasema katika swala zima la kutia udhu, kwa mfano katika kichwa wanasema haizingatiwi alqar'u au alqar'i wa alfar'i, alqar'i wa alaqra'i wa alafra'i. Naam, alaqra'i wa alafra'i. Alaqra'i ni yule mtu ambaye hana nywele hapa, nywele hapa hazipo, ana kipara hapa, nywele zimezunguka hapa. Hii haizingatiwi kwamba kwa sababu hapa nywele hazipo, kwa hiyo itakuwa udhu wake hauingii. La. Kadhalika al-afra'i, al-afra'i ni ambaye nywele zake zimekuja huku, zimeshuka. Sawa, hii pia hakuna zingatio kwamba sababu nywele zake zimeshuka ndio udhu wake haujaingia. La, hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo yule ambaye ana al-aqra'i na yule ambaye ana nywele al-afra'i, hukumu ni moja tu, hakuna tatizo. Thumma qala, kisha akasema rahimahullah, wa an yurattibahuma, na avipangilie hivyo, ala ma dhakarahu Allah ta'ala, kwa vile ambavyo ametaja Allah subhanahu wa ta'ala, au juu ya vile ambavyo ametaja Allah subhanahu wa ta'ala, fi qawlihi, katika kauli yake aliposema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha qumtum ila salati, mnaposimama kutaka kuswali, faghsilu wujuhakum, osheni nyuso zenu, wa aidiakum, na mikono yenu, ila almarafiqi, mpaka katika fundo mbili hizi, wamsahu biruusikum, na panguseni vichwa vyenu. Ona Allah subhanahu wa ta'ala alivyotaja, kaanza kuosha katika kichwa, lazima tupanguse, lazima tuoshe. Kwa hiyo ni makosa kuosha kichwa. Wamsahu biruusikum, na panguseni vichwa vyenu, wa arjulakum, na miguu yenu, ilal ka'baini, mpaka katika fundo mbili. Hivi viungo ambavyo amevitaja Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya ndiyo faradhi mtu kuosha, vilivyobakia ni sunna. Lakini atakuwa hawi sawa yule ambaye alokamilisha vyote vile viungo kutia udhu na ambaye atia hivi tu, itakuwa yule kafanya sunna kafanya na faradhi, yule yake itakuwa lazima utazidi, atatofautiana na wewe ambaye umefanya fardhi tupu. Naam. Tayib, mtu anaweza kaleta shubha hapa, anasema Allah akasema wamsahu biruusikum, sawa, wa arjulikum.
Kiraa kingine kimekuja hivyo Kiraa kimoja kimekuja wa arjulakum, na kingine kimekuja wa arjulikum. Haya, mtu atakuletea swali, Sheikh bwana, nina swali mimi. Tukisoma wa arjulikum, na Allah akasema wamsahu biruusikum, kisha akasema wa arjulikum. Hii ni maatufu, sio? Maatufu ala ruus, au sio? Kwa sababu ni wao al-atfu. Hii itakuwa maatufu na ruus itakuwa maatufu na alaihi. Kwa hiyo kadhalika sema wa arjulikum na huko akasema wamsahu biruusi. Kwa nini miguu tunaosha sasa ikiwa hii ni maatufu? Yaani kichwa kasema tupanguse, kisha tukisoma kwa kiraa wa arjulikum itakuwa maatufun ala ruus, sio? Sasa itakuwa hukumu yake si moja, itakuwa kule tunapangusa kichwa na miguu tunapangusa, sio tunaosha. Shubha tunarudi vipi sasa? Shubha za mashia hizo, kutana na mashia na shubha za mashia wao maisha yote kwa jambo ambalo wao mashia wa nini wamelipinga, wao wanapinga kupangusa nini? Kupangusa hofu mbili. Hofu mbili wao mashia ile jambo wanalipinga. Kwa hiyo miongoni mwa shubha zao wanaleta hizi shubha hizi wanakuletea. Sasa nasemaje, utamjibu vipi Shia katika shubha kama hiyo? Na katika lugha ni sawa sawa, hii ni maatufu. Sasa imekuja harfu al-atf. Hii tunajibu katika wajhi tatu kumtandika. Wajhu wa kwanza ambao tunajibu hii shubha, sawa kwamba kiraa cha kwanza kimekuja wa arjulakum, sawa ambacho tumesoma mwanzo hichi kiraa wa arjulakum, na ikiwa wa arjulakum itakuwa maatufun ala madha? Ala al-aid. Itakuwa maatufu ala al-aid, kwamba juu mikono Allah akasema tuoshe. Kwa wa arjulakum na miguu itabidi tuoshe, kwa sababu sikasema haya, asemaje? Iko wapi? Kasema faghsilu wujuhakum wa aydiyakum. Kwa hiyo wa arjulakum itakuwa maatufu ala al-aid, kwa hiyo itakuwa na miguu pia inaoshwa. Lakini tukisema wa arjulikum, sawa itakuwa maatufu ala ruus, sio? Kwa hiyo itakuwa tutapangusha miguu. Kana kingine imekuja wa arjulikum. Aljawab kwamba tunasema imekuja hadithi kuja kufasiri sifa ya nini? Sifa ya udhu. Kama Mtume sasa katika miguu kafanya nini? Kaosha, hajapangusha. Kwa hiyo Qur'ani itafsiriwa Qur'ani yenyewe, kisha kwa Qur'ani inafasiriwa nini? Nafasiriwa na Sunna. Sawa, inafasiriwa na Sunna. Kwa hiyo zimekuja hadithi kuelezea sifa ya Mtume ya kutia udhu. Mtume kwa miguu alipofika hajafanya nini? Hajapangusa, Mtume kaosha. Kwa hiyo tulazimisha kwamba tufanye maatufu katika kiraa kingine, tunamwambia hivyo. Alafu jambo jingine, wallahu a'lam, lakini katika kumbukumbu zangu nakumbuka kama kwamba ulama wanasema pia ikiwa wamsahu biruusikum wa arjulikum, ikiwa maatufu ala ruus, basi itakuwa ni almashu ala khuffain, kama hivi nakumbuka, wallahu a'lam, sina hakika zaidi, lakini taangalia, lakini kumbukumbu zangu kama hivyo. Naam. Yaani watu wa bid'a zote wakimbilia kwenye lugha. Mtu wa bid'a yote atakuletea shubha. Haende kuangalia Qur'ani hii kaipata aya hii. Kuna aya nyingine imetafsiri vipi? Hii haendi huko. Bwana, hii aya ya Qur'ani Mtume alitafsiri vipi na masahaba? Haendi huko. Yeye kimbilia kwenye lugha tu. Utafsiri yeye lugha ya Kiarabu yajua zaidi kuliko wale Mtume na masahaba. Kumbe maskini ukimsikiza kwenye lugha makosa matupu, halafu anajifanya ngimbilia kwenye lugha. Wewe mlize mtu anafanya maulidi, bwana nipe dalili ya maulidi, atakwambia Allah anasema qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidhalika falyafrahu. Sio? Sema ya Muhammad kwa fadhila Allah rehema zake ile jambo furahi, na sisi tunafurahi. Mtume kaambia rahmatan lil alamin, na sisi tunafurahi. Ukienda kuangalia salaf wema waliotangulia wamefahamu vipi hiyo aya, yeye yuko mashariki na yeye yuko magharibi. Hivyo ndio tu bid'a alivyo. Kumwambia nipe dalili ya dua pamoja baada ya sala, sema Allah anasema ud'uni astajib lakum, niombeni nitakujibuni. Kwa hiyo sema niombeni nitakujibuni, akubadalia dua pamoja baada ya swala. Haya, tukaenda kuangalia wema waliotangulia hajafahamu hivyo sasa. Yeye yuko mashariki, yuko magharibi. Wakati halafu wanashangaza wa jamaa kwamba ukisoma usulu tafsir, misingi ya kutafsiri Qur'ani kwenye lugha ya Kiarabu iko mwisho ambayo inaangaliwa. Kwanza Qur'ani kwa Qur'ani, kisha Qur'ani na Sunna, kisha Qur'ani kwa kauli ya masahaba, kisha Qur'ani na kauli za matabi'in na atba'u, kisha ndio lugha ya Kiarabu, masdari ya mwisho ukitafsiri Qur'ani. Yaani milele ya mwisho zama zote anaziacha. Yani kullu kharaja an fahmi salaf dhalla.
Kila aliyotoka katika ufahamu wa aliyotangulia basi amepotea. Kila ambaye kaacha ufahamu wa Mtume na ufahamu wa sahaba basi kapotea. Huwezi kuelewa Qur'ani ukamshinda Mtume na masahaba ambao wao walikuwa hawasomi nahwu, hawasomi sarfu, hawasomi balagha, hawasomi adabu, hawasomi arudh. Allah subhanahu wa ta'ala kaumba maumbile yao hizi lugha anazijua. Mtu anaweza katunga mashairi wala hasomi arudh, hasomi, lakini wewe bado kasoma fanya arudh. Mtu asarifisha vitendo hali yako hajasoma sarfu wala hakosei, lakini wewe tunasoma nahwu pia tunakosea. Alafu wewe ndio ujifaa wajua zaidi lugha ya Kiarabu kuliko Mtume bwana. Huwezi kumshinda Mtume. Kwa hiyo tunarejesha tu kwa salaf kwamba nyinyi hamwezi kushinda wema waliotangulia kwa lugha ya Kiarabu. Kisha tunampeleka daraja baada ya daraja. Tunamrejesha mpaka Ibn Taymiyyah. Na hapa mahadi tu masufi waambia hakuna mtu ambaye atamshinda Ibn Taymiyyah katika lugha kuanzia zama zake, kuanzia masufi mpaka ila antakuma saa. Na mchezo na Ibn Taymiyyah ana kisa kirefu kwenye lugha Ibn Taymiyyah pamoja na Imamu Sibawaihi, si mchezo. Tayib, qala, akasema rahimahullahu ta'ala, wa alla yafsula bainahuma, na wala asitenganishe viungo hivyo vya udhu bifasilin tawilin, kwa kitenganisho kilichokuwa kirefu. Asitenganishe. Asitenganishe vipi yani? Asitie udhu hapa kisha akatulia mpiga story na watu, anafanya mambo mengine katulia, alafu mpaka muda fulani ukapita ndipo akaenda katia kwenye pua na mdomo, kisha huyo akaenda kaosha, alafu akaosha uso, alafu akakatia na katulia, akaja katia kwenye mikono. La, asitenganishe. Anasema wa alla yafsula bainahuma, na wala asitenganishe hivyo bifasilin tawilin, kwa kitenganishi kirefu, urfan, kwa urf. Jambo la kutenganisha katika viungo vya udhu larudi katika urf, katika ada ile ya watu, ile ada yao wanahesabu vipi kutenganisha? Kwa sababu tumesema katika ahkam, katika jambo, katika hizi ahkamu sharia ikiwa tujapata dalili katika Qur'an na Sunna rejea wapi? Katika nini? Katika lugha ya Kiarabu. Ikiwa tujapata dalili katika lugha, halikuwa tujapata katika lugha ya Kiarabu rejea wapi? Katika urf. Kwa jambo la kutenganisha laangaliwa katika jambo la urf. Ukitia udhu katika viganja hapa, alafu kuja kuzungumza na huyu kwa dakika ngapi watu wanaweza kuhesabu umetenganisha hizi urf. Kisha kwa urfu inaleta sura, basi umetenganisha. Anasema bihaithu yambani ba'dahu ala ba'dhin, kwa namna ambayo yambani ba'dahu ala ba'dhin, inajenga baadhi yake juu ya baadhi nyingine. Kwa maana mtu anatia hapa hafu hatenganishi, kisha
لا ينبغي.
Kwa hiyo imekuja la yambani, na kwa mwingine imekuja la yambani, kwa hiyo yote yambani, la yambani, kwa hiyo imekuja yambani. Ala kulli hal chapa zinatofautiana. Tayib, bihaithu, kwa namna ambayo la yambani ba'dahu ala ba'dhin, haijengei baadhi yake juu ya baadhi nyingine. Kwa maana yeye kati ya udhu kwenye viganja, kisha kaenda akazungumza, anapiga story, akirudi haijengei masafa marefu. Sawa. Kisha akasema wakadha kullu mashturitat lahu almuwalatu, na hivi hivi kila kile ambacho au vyote vile ambavyo vilivyowekewa masharti katika swala la muwala. Muwala ni kufuatana, kwa maana yeye anatia kwenye viganja, kisha anakuja kwenye mdomo na pua, kisha anakuja kwenye uso, kisha anakuja muwala na muwala, asitenganishe. Naam. Thumma qala, kisha akasema faslun, faslu ambayo inazungumzia fil mashi ala al-khuffaini wal jabira. Faslun fil mashi ala al-khuffaini wal jabira, faslu ambayo inazungumzia khofu mbili, khuffaini, khofu mbili, wal jabira. Jabira wa Kiswahili mnalitaje? Pio pio, sio? Pio pio Kiingereza Kiswahili? Bende ina Kiswahili? Si Kiingereza jamani. Alafu pio pio lugha gani? Hii tunaonyesha huu udhaifu wa lugha yetu wenyewe. Lugha yetu ya Kiswahili yenyewe imeharibiwa, tumechukua mpaka maneno ya Kiswahili mengine hatuyajui. Pio pio Kiingereza Kiswahili, Huyu engineer, Pio pio Kiingereza Kiswahili. Kiswahili pio pio. Ala, basi hiyo itakuwa ndio pio pio, Jabira pio pio. Mtu kwa maana kavunjika wala nini katiwa ile pio pio, sio? Alafu pio pio linatofautiana na bandage ninavyojua mie, si ndio? Bandage si lile hivi la kufunga.
Pia lile gumu linalutiwa hapa, kwa maana mtu kama utampiga hivi basi anaweza akashtuka. Tayib, anasema fa idha kana alayhi khuffani, fa idha kana alayhi ay ala almutawaddi, itakapokuwa juu yake mwenye kutawadha khuffani, ana khofu ngapi? Ana khofu mbili. Wanahuhuma, na mfano wa khofu mbili, mfano soksi na viatu vingine vinafanana na nini? Vinafanana na khofu. Masaha alaihima inshaa, atafuta hizo hofu zake mbili akitaka. Sawa eh? Yauman wa lailatan lilmuqimi, siku moja, kwa maana mchana na usiku. Lilmuqim, kwa mkazi, yani muqim, kama wewe katika nchi kama hii wewe muqim, sawa eh? Basi wewe ukitaka kuvaa khuf, hukumu yako unafuta siku moja, kwa maana mchana na usiku, siku moja tu hukumu yako. Kimaliza wewe maliza, hukumu yako imeondoka. Kisha akasema wa thalathata ayamin, na siku tatu, bila yalihinna, bila yalihinna. Kwa nini imekuja hivyo? Ha? Wewe bila yalihinna, sawa, na usiku wake, hizo siku tatu usiku wake, sio? Lilmusafiri, kwa mwenye kusafiri. Mtu mwenye kusafiri hukumu yake hofu anaruhusiwa kufanya nini? Akifuta siku tatu, au sio? Siku tatu. Muqim siku moja, msafiri siku tatu. Naam. Tayib, hapa kuna masala mazuri sana katika jambo hili. Tayib, hapa Sheikh katuelezea ndio ilivyokuja hadithi kwamba yule ambaye muqim akivaa khuf anapangusa, hukumu yake ni nini? Hukumu yake ni siku moja tu, sawa eh? Na musafir siku tatu, kwa maana mchana wake na usiku wake. Kadhalika muqim mchana wake na usiku wake. Tayib, jambo la kwanza ambalo tutakutambua, wakati gani inaanza hukumu ya hofu? Yaani mtu wakati gani ashavaa zile hofu zake, wakati gani inahesabika hapa ndio umeanza muda wake na utaisha temu fulani, wakati gani?
Baada ya
Baada ya kutia udhu. Udhu tu.
kutia udhu na siku ile, baada ya kutia udhu na yale masaa ya siku ile ambayo anaruhusiwa.
Ha? Kwa baada ya kutia udhu tunaanza hapo hapo. Au baada al-masih.
Baada ya kutia udhu na maji ndio maana siku ya
Tayib, aha. Na nani kauli mwingine na mukhalifu huyo? Ha. Tayib. Hii kauli aliyotaja Sheikh Haji ni kauli ambayo ameitaja ahlul ilmi, wa huwa ndio kauli rajih, wallahu aalam, kwa sababu kuna kauli mbili katika masala. Kuna kauli ya kwanza ndio kauli ya madhhabu ya Hanabila wa Imam Ahmad ibn Hanbal, wanasema kwamba muda wake unaanza baada alhadath, yani kati ya udhu kamili, kisha kavaa zile khufu zake, kisha akafuta. Hapa muda wake anasema hauanzi mpaka atakapohadathika, sawa eh? Pale ndo unaanza muda wake, sawa. Hii ni kauli ya kwanza na madhehebu ya Ahmad ibn Hanbal. Hata katika Rawdul Murbi wamesema hivyo, ambao ni sharhi ya Zadul Mustaqni, sawa. Kauli ya pili wanasema inaanza pale anapomaliza kufuta, yani kati ya udhu kisha kavaa khufu zake kisha kafuta, muda unaanza pale. Na hii ndio kauli sahihi, hii ndio kauli sahihi, wallahu a'lam. Kwa hiyo muda wa mwenye hofu muda wake ndio kama huwa alivyoeleza ahlul ilmi. Tayib, masala anayofuata je, ikiwa mtu yeye muqim, sawa, akavaa khuf zake mbili kisha akafuta, lakini yeye ni muqim, kwa maana siku yake tumesema itakuwa nini? Ni siku moja, kisha akasafiri, hukumu yake nini katika khuf? Inahesabika siku tatu za msafiri au hukumu yake ni ya muqim? Ha? Fiqh hiyo si mchezo. Aha. Taka tumuone Albani na Ibn Baz leo.
anaunganisha tatu
Aiwa. Ana
sababu inaunganika
inaunganika. Tayib. Kauli ya Sheikh Haji ni kauli aliyotaja baadhi ya maulama. Sawa? Na ndio kauli ya sahihi, wallahu a'lam. Sawa? Lakini kauli nyingine ambayo ni katika madhhabu ya Hanabila, Wanasema vipi? Wanasema hukumu yake ni hukumu ya muqim, kwa maana kafuta hofu mbili zake kwa lengo yeye ni muqim, kisha akapata safari baada ya kufuta, huyo anasafiri, nasema hukumu yake ni hukumu ya muqim, siku moja tu. Sawa. Hii ni kauli aliyosema Imam Ahmad ya mwanzo, kisha baadaye akaja akataraja na hii kauli akaiacha, akasema mazali alikuwa muqim akafuta kwa ajili ya muqim, kisha akasafiri, hukumu yake itakuwa ya msafiri. Na hii ndio kauli yenye nguvu. Lakini Hanabila wanafanya kazi kwamba yeye muqim katika madhehebu yao, lakini ukipata wale ambao hawana taasub wao hawataki, wanaacha. Tayib, hali ya pili, kuna hali nyingi kwenye jambo la khuf. Hali ya pili, msafiri yeye kafuta kwa ajili ya kusafiri, sio? Kisha yeye hukumu yake siku ngapi? Tumesema tatu. Kisha akenda akawahi kurudi kabla siku tatu hazijaisha, hukumu yake ni nini? Anabaki ile msafiri mpaka siku tatu zimalize, hukumu yake arudi ile siku moja tu ya muqim. Naam, hukumu yake inarudi hukumu ya muqim. Hukumu yake inarudi hukumu hata katika madhhabu ya Hanabila anasema hivyo muqim. Sawa? Hii hali ya mtu mwingine. Hali ya mtu mwingine aliyesahau, yani yeye msafiri, kasafiri kisha akasahau, mimi nimefuta hofu mbili zangu kabla ya safari au baada ya safari, hukumu yake ni katika madhhabu ya Hanabila wanasema muqim. Katika hali zote tatu wanasema muqim, madhhabu ya Hanabila. Lakini kauli nyingine ndio kauli sahihi, musafir, kwa sababu Al-Allama Ibn Uthaymeen yeye anasema hata kama tujalie alifuta kabla ya safari, sawa, kabla ya nini? Kabla ya safari, lakini ashafanya nini? Kisha safiri, kwa hukumu yake itakuwa nini? Hukumu ya musafir. Lakini madhhabu ya Hanabila wanasema muqim. Kwa katika hali tatu madhhabu ya Hanabila ya Ahmad ibn Hanbal wanasema nini? Wanasema muqim. Hali ya kwanza kafuta hali ya kuwa yuko muqim, kisha kasafiri kama kuja safari, wanasema hukumu yake hukumu ya muqim. Jambo la pili, kasafiri, sawa, kisha akarudi siku zake hazijaisha, wanasema hukumu yake hukumu ya muqim. Jambo la tatu, kasahau, kisha akasahau kwamba yeye alifuta kabla ya safari au baada ya safari, anasema hukumu yake hukumu ya muqim. Warajih musafir. Sawa. Tayib, hali nyingine Tayib, amepata hadath, sio msafiri, amepata hadath kisha hajafuta hofu zake mbili mpaka aliposafiri, hukumu yake hukumu ya musafir. Hata katika madhhabu ya Hanabila anasema musafir. Hali ya tatu, alifuta hofu zake thumma ahdatha thumma masaha, amefuta hofu zake kisha akapata hadath kisha akafuta tena, kwa maana akajitoharisha akafuta nini? Akafuta tena. Hukumu yake nini? Hii kuna ikhtilafu kwa wanachuoni. Katika madhhabu ya Hanabila wanasema hukumu yake hukumu ya muqim, sawa, lakini as-sahih kwamba hukumu yake ni hukumu ya musafir. Hizi ndio hali ambazo zinafungamana na mtu ambaye ana hofu. Hali nyingine ambayo hali ya mwisho, alisafiri na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hukumu ya msafiri katika swala la khuf siku tatu, sawa. Amesafiri kisha amerudi katika nchi yake, zimebakia siku mbili tu. Siku ya kwanza isha nini? Ishakwenda. Hukumu yake nini? Musafiri amalizia muqim? Muqim, kwa sababu karudi katika nini? Katika nchi yake. Tayib, kasafiri, hukumu yake inakuwa ni siku tatu, lakini karudi kaula mchana, usiku umebakia. Na tumesoma katika hadithi ya Mtume kwamba yule ambaye muqim hukumu yake ni siku moja, kwa maana mchana na usiku, umebakia usiku, hukumu yake ni nini? Anamalizia usiku wake, kwa maana yeye muqim. Tumezieleza hali au nyingi zimeigonga katika vichwa. Lakini ni hali ambazo mtu anataka adhibiti katika masala ya fiqh. Maana dhibiti, sanifahamu, hata mwanafunzi wake watu uliza swali, sanifahamu, basi ajue upenyo gani wa kupita. Sababu hizo hali zote zinatokea na maswali yote yanafanya nini? Yanakuja. Mtu aliyorekodi anaweza kaenda akasikiliza audio au audio zinarushwa durusa, anaweza akachukua akasikiliza kisha akaziandika zile kwa umakini yake kisha akazizingatia. Naam. Kwa tumeelewana, tumemaliza katika hukumu zinafungamana na khuf kwa yule ambaye muqim, mkazi yeye ambaye yupo katika mji, na yule ambaye musafir.
Thumma qala, kisha akasema rahmatullahi ta'ala alayhi, akasema bisharti, kwa sharti an yalbasahuma, azivae hizo hofu mbili, ala taharatin, juu ya tahara, kwa maana ajitoharishe kwanza kisha ndo avae hofu zake mbili. Wala yamsahhuma, wala yamsahhuma, na wala asizifute hizo hofu zake mbili, illa fil hadathi al-asghar, isipokuwa katika hadathi ndogo. Yani yeye akipatwa na hadath aliyakuwa amevaa khuf, basi anakwenda kutia udhu, kisha anafuta juu ya khuf mbili zake, lakini katika hadath al-asghar, sijakuwa hadath al-akbar. Amepatwa janaba, amepatwa na janaba, kisha yeye akataka kwenda kufuta, la, anavua, hafuti, anazivua zote khuf. Kwa hiyo vitu viwili tofauti. Kisha akasema rahimahullah, akaita hadithi an Anas marfu'an, kutoka kwa Anas marfu'an. Nini maana marfu'an? Akisema marfu'an, watu wa hadithi Aywa, ma udifa ila an-nabii sallallahu alayhi wasallam min qawlin au fi'lin au takririn. Naam, kwa maana ni sasa amesema qala an-nabii sallallahu alayhi wasallam Anas, ndio maana yake marfu'an, maana imerufaishwa moja kwa moja mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Naam, an Anas, kutoka kwa Anas marfu'an, idha tawaddaa ahadukum, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema idha tawaddaa ahadukum, atakapotawadha mmoja wenu, walabisa khuffaihi, na akazivaa hofu zake, falyamsah alayhima, basi na afute, azifute hizo hofu zake mbili, waliyusalli fihima, na aswali na hizo hofu zake mbili, wala yakhla'huma, na wala asizivue hizo hofu zake mbili, inshaa, akitaka, illa min janabatin. Tumeona hiyo, isipokuwa atapatwa na janaba. Kwa maana hofu mbili zake yeye atazifuta pale ambapo yeye anapatwa na hadathi ndogo na sio hadathi kubwa. Hadathi kubwa atazivua, kwa maana anakwenda zake kuoga. Rawahu al-Hakim wa sahahahu, amepokea Imam Hakim na amesahihisha. Thumma qala, kisha akasema fa idha kana ala a'dha'i wudu'ihi, na itakapokuwa juu ya viungo vyake vya udhu, jabiratun, kuna jabira pio pio, ala kasrin, juu ya kasri, kwa maana kama alikuwa amevunjika, ana jeraha yeye amevunjika, au dawaun, au dawa, ala jurhin, juu ya jeraha, kwa maana kuna dawa sawa, juu ya nini? Juu ya jeraha. Au dawaun, au kuna dawa, ala jurhin, sawa, juu ya jeraha, wayadhuruhu alghuslu, na inamdhuru yeye kule kuosha, kuna mdhuru, kwa maana katika lile jeraha au katika lile pio pio, yeye akitia maji atadhurika. Masahahu bilmai, atafuta kwa maji, fil hadathi alakbari wal asghari, katika hadathi kubwa na hadathi ndogo, hatta yabraa, mpaka apoe. Sawa. Wa sifatu mashi alkhuffaini, na sifa ya kufuta khofu mbili, an yamsaha akthara dhahirihima, afute sawa juu yake, kwa maana zaidi anafuta juu yake. Naam. Wa amma aljabiratu, amma jabira pio pio, fayamsahu ala jami'iha, anafuta lote. Tayib, ma alfarqu baina mashi aljabira wal khuffaini? Utofauti ni upo tofauti baina ya kufuta jabira pio pio na khofu mbili? Na tutajia tofauti wake, hukumu zile ambazo zinafungamana nini na jabira. Kwanza, jambo la kwanza tunataka tutambue jabira la hali tatu ambazo ndani yake nyingine zinafaa kufuta na nyingine hazifai kufuta. Hali ya kwanza, mtu akavaa jabira pasi na haja yoyote, Yani hana jeraha kwamba mkono ule umevunjika, yani kalivaa tu bure bure, huyu haruhusiwi kufuta jabira hili. Ya pili, mtu katiwa jabira lakini sehemu ya ile ya haja iliyovunjika imezidi, kama mfano sehemu mpaka hapa ikafika mpaka huko ile jabira lake, sawa? Huyu hukumu yake nyingine, hukumu yake nini? Wanasema ulama atatia udhu kisha atafuta mpaka pale ambapo pana haja ile jabira kufika, kwa sababu kuna sehemu zinakuwa zina haja hata kama haina jeraha. Mfano jeraha liko hapa, pengine kuna haja kuanzwa hapa kuja kaishia hapa kwa lengo la kukamatana, sawa? Yote ataifuta. Lakini kwa ile ambayo itakuwa itathibitika kwamba haina haja mpaka huku, anaiondoa ile sehemu, anaosha, anafuta sehemu hii tu yenye haja. Lakini sasa ikiwa hii sehemu haiwezi kuondoka, anatayamam. Tumeelewana? Pia kuna mwingine yeye ana jabira lakini limefika sehemu ya haja, yani alivyotiwa lile jabira pio pio limetaiti ile sehemu ya haja tu, huyu anafaa kufuta. Tumeelewana mpaka hapo? Hali tatu hizo, na atarejea. Hali ya kwanza tumesema mmoja yeye kavaa jabira, kavaa pio pio, sawa, lakini basi na haja. Hukumu yake nini? Tumesema haifai kufuta. Sikafika tumesema ameenda kufuta katika bure bure, haifai kufuta katika pio pio. Wa pili tukasema yule ambaye kavaa jabira kwa haja, kwa maana yeye ana amevunjika mkono kwa haja, lakini lile jabira limezidi sehemu ya haja, sawa. Tukasema lile ambalo lilozidi sehemu ya haja kwa lengo la maslahi, mfano kukamatana mkono, sawa, sehemu yote ile ataipangusa, sawa. Lakini ile ambayo imezidi pasi na haja, kwa maana ishie hapa, yeye akazidi mpaka huku, tumesema atapangusa hapa, akifika hapa yeye anavua nitakikana, kisha nini aoshe. Lakini kile haiwezekani, anafanya nini? Anatayamam. Tumeelewana? Halafu hali ya tatu ni ipi? Hali ya tatu tumesema yule ambaye amevaa jabira kwa haja likataiti sehemu ya haja tu, huyu inafaa kufanya nini? Kupangusa. Nafikiri hapo tutakuwa tumeelewana. Tayeb. Tunakuja katika furuq sasa. Utofauti baina ya jabira na khuffaini, tofauti yake ni upi? Sababu zote hizi naona pangusa. Tofauti yake ni upi? Ha? Aiwa. Aiwa. Tayeb. Utofauti wa kwanza aliotaja hapa Abu Saadi jazakallahu khairan, na hii hali ametaja hapa Sheikh kwamba amesema sifa ya kupangusa katika hofu mbili, sawa, anapangusa juu yake, lakini jabira anapangusa lote. Hii ni tofauti ya kwanza. Tofauti ya pili, kwa mtu dhakiwa anatoa hapa kwa maelezo ya Sheikh, japo tatu atazitoa au mbili. Tayib. Utofauti wa pili, jabira
Jabira unavaa yani na nini hofu, na mtu anaweza akavaa akiwa na haja hata si na haja.
Aiwa.
Jabira ikiwa huna haja kuivaa maana haifai.
Aiwa, tayib. Hii ni farko ya pili, utofauti wa pili kwamba khuffaini, khufu mbili zinavaliwa kwa haja. Mtu akiwa hana haja, akiwa hana haja anaweza akavaa, lakini jabira haruhusiwi kuvaa isipokuwa kwa haja. Hana tofauti wa tatu.
Faida kwa siku mbili hadi siku mbili, siku mbili ni yake haja anakufa wakati ya udhu au kupangusa.
Na?
Yani kufaini kila kivaa siku mbili siku mbili siku mbili yule anavaa jabira kila siku ya udhu lazima apanguze juu yake. Ina muda maalum kwa siku mbili, siku tatu, yani kila siku ya udhu.
Kauli ya sawa useme kwamba kupangusa hofu mbili kuna wakati maalumu. Kwa muqim siku moja, kwa msafiri siku tatu, halafu jabira hakuna wakati maalum mpaka apoe. Huo ndio sahihi useme hivyo. Naam, jazakallahu khairan. Hii ni tofauti ya tatu. Tofauti ya nne. Tayib. Pia hapa kasema Sheikh, naam. Hii pia tofauti nyingine kwamba hofu mbili sawa, unapangusa ukipata hadath ndogo unakwenda kutia kisha unapangusa, lakini hadath kubwa unazivua. Lakini jabira hadath ndogo na hadath kubwa unafanya nini? Unapangusa. Tofauti nyingine. Tofauti nyingine kwamba khuffaini mtu anazivaa katika Sheikh hapa sikasema, akasema bisharti kwamba avae nini? Azivae katika tohara. Kwa maana mtu anatia udhu kisha ndo anavaa hofu mbili. Lakini jabira Mimi Allah tusalim salama tunusuru. Hata kitokea tatizo sasa hivi hapo umevunjika mali kwa sasa, hata kama sina udhu, naenda natoa jabiri kati mwa swala na pangusa. Sawa? Naam. Vipi? Fiqh tamu Sheikh eh? Ha? Naam. Tayib. Qala, akasema rahimahullah, babu nawaqidhul wudhu'i, mlango unaozungumzia vitenguzi vya udhu. Waya navyo alkhariju min as-sabilaini mutlaqan, kile kinachotoka katika njia mbili, kwa maana tupu mbili, ya mbele na ya nyuma, mutlaqan, moja kwa moja. Kauli ya Sheikh aliposema mutlaqan, anamaanisha kwamba ikiwa kitu hicho ni mulawithun wa ghairu mulawithin, kinatengua udhu. Kikiwa kitu hicho ni kichafu, sio kichafu, udhu unatenguka. Ndio maana mutlaqan maneno yake inamaanisha hivyo. Kadhalika pia anakusudia Sheikh kwamba kikiwa tahuru na kisiwe tahuru, kwa maana kikiwa tahara hicho kitu au kikiwa najis kinatengua nini? Udhu, kutoka katika tupu mbili. Pia kauli yake pia inamili kwamba hata kitu hicho kikiwa nadiran kutoka kwake, kikiwa si katika ada yake kutoka kila siku katika tupu mbili, kimetoka siku moja tu, basi kinatengua nini? Kinatengua udhu. Swali sasa, je, kinapatikana kitu ambacho si yani kinapatikana kitu tahara kutoka katika njia mbili, yani kinatoka katika njia mbili lakini kinakuwa tahara, kipo? Kauli yake mutlaka inamaanisha kwamba kikiwa tahara kwa si tahara. Si tahara kwa maana nini? Ni najis, sio mkojo na vitu vinginevyo, au damu umeona katika tupu yake ya mbele. Lakini je, kinapatikana kitu ambacho tahara kinatoka katika njia mbili, tahara kipo? Nini? Mani. Tayib, jazakallahu khairan. Mani sio najis mani. Tayib, mani chengine mtoto akizaliwa, mtoto sio najis, anatoka katika tupu. Na kauli yake anavyomaanisha Sheikh. Naam. Thumma qala, kisha akasema wadamu alkathiru, na damu iliyokuwa nyingi, wanahwuhu, na mfano wake. Kadhalika pia aliposema wanahwuhu na mfano wake, imma kauli yake inamaanisha kwamba wanahwuhu ashu alladhi yadkhulu fi hukmi ad-dam, sawa, kitu ambacho kinaingia katika hukumu ya damu, kwa maana hukumu yake na hukumu ya damu ala sabili alqiyas kinakuwa ni sawa sawa. Kadhalika aliposema wanahwuhu, kauli yake pia inamaanisha kwamba ikiwa najis ni nyingi, sawa, imetoka katika mwili wa mwanadamu, ikiwa si katika tupu mbili, inafanya nini? Inatengua udhu. Mfano mtu mgonjwa akawa, mfano wake, mfano anatoka hapa kinyesi, mfano kwenye tumbo, inatengua udhu, haitengui? Kwa maana Sheikh wanahwuhu, kauli yake inamili kwamba inatengua ikiwa najis ni nini? Ni nyingi. Lakini tulieleza nyuma na tukasoma kwamba jambo la mwanadamu damu yake ni najisi au si najisi, tulielezea tukatoa maelezo. Tunasema kuna ikhtilafu kwa ahlul ilm, wapo wanaona kwamba damu mwanadamu ni najis na wapo wanaona sio najis, wasahihi kwamba sio najisi, na kuna dalili mbalimbali katika hilo. Thumma qala, kisha akasema wa zawalu al-aqli, na kuondoka kwa akili, binaumin, kwa usingizi, au ghairihi, au kitu chinginecho. Kwa maana mtu akazimia, sawa, ameondokwa na akili, udhu unatenguka. Binaumin, lakini hapa usingizi ule mzito, sio kwamba ile kakaa tu alafu wewe unalosema yote anasikia, au kesho pepo tu mkono unakuja basi mara anakudaka, asinzia saa lale asasi chochote huku kinachoendelea. Kisha akasema wa aqlu lahmil jazuri, na kula nyama ngamia inatengua udhu. Na imekuja hadithi katika hilo, Sheikh ameweka mbele kwa tutaona. Nani alo khalifu hivi? Mashafiia wao wamekhalifa, wasema nyama ya ngamia haitengui udhu, wasahihi inatengua udhu. Sasa Mtume aliulizwa, je, tutawadhe tunapokula nyama ya mbuzi? Akasema inshita, ukitaka tawadha, usitaka usitawadhe. Akaambia lakini tukila nyama ya ngamia? Akasema naam. Maanisha kwamba nyama ya ngamia inafanya nini? Inatengua udhu. Mashafiia wamekhalifu. Naam. Kisha akasema wa mashul mar'ati, na kumgusa mwanamke bishahwatin, lakini kwa matamanio, kaidi hiyo.
Shafi'i wanasemaje? Udhu unatenguka mutlaka, ukimgusa tu mwanamke hivi udhu twende. Sawa, lakini sahih mpaka uguse kwa matamanio. Sawa, mpaka uguse kwa matamanio. Bila matamanio ya matamanio la, udhu hautenguki. Kwa sababu zimekuja ahadith. Sawa, zimekuja ahadith kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa shati ya udhu tara kutoka msikitini alikuwa anafanya nini? Anampiga busu mkewe kisha kutoka msikitini, na alikuwa haendi kutia udhu tena. Kwa kumgusa mwanamke mpaka matamanio anatengua udhu. Kisha akasema wa mashul farji, na kugusa tupu ya mbele. Kugusa tupu ya mbele, tupu ya nyuma, lakini tupu ya nyuma nakusudia ile ndio kaiguse sasa, uguse huku juu juu tu katika nini makalio yako. Kwa maana ukaguse sasa katika ile tupu, basi inatengua udhu. Tayib, kisha akasema wataghsilu almayiti, na kumuosha maiti. Mtu akiosha maiti inatakikana kati tena udhu, lakini sio sahihi. As-sahih hakuna dalili iliyojulisha hilo. Ndivyo wanavyosema ahlul ilmi kwamba hii imekuja katika fi'lu, katika kitendo cha Abu Huraira, lakini hakuna hadithi mtume aliwaamrisha kwamba bwana unapomkosha maiti kati ya udhu ka nini udhu wako utakuwa umetenguka. La, isipokuwa ahlul ilmi wanasema akigusa utupu sasa, akigusa ule utupu wake udhu utakuwa umetenguka. Mtu anamuosha maiti akagusa utupu wake udhu utakuwa umetenguka, lakini anasema kwamba kwa mujarradi wa kumuosha tu, la, udhu hautenguki. Ni katika kitendo imethibiti kwa Abu Huraira, lakini hakuna hadithi iliyokuja kuamrisha yaani mtu akimuosha maiti basi udhu wake umetenguka. La, hakuna hilo. Wariddatu, na kuritadi, mtu akitoka katika Uislamu basi udhu wake unatenguka. Wahia, nayo hiyo ridda, tuhbitu al-a'mala kullaha, inaporomosha matendo yote. Na ahlul ilmi hapa wanasema al-a'mal allati tushtaratu fiha an-niyya, yale matendo ambayo yanakiwa sharti ndani yake nia ndio anaporomoka. Au lamastumun nisa, au mumewagusa wanawake. Na makusudio ahlul ilmi wanasema kwamba jimaa. Shafi'i anastadili na hii aya, au lamastumun nisa, anasema ukishagusa mwanamke, aya imesema wewe ndio kati ya udhu, lakini kwamba makusudio kwamba ni ile jimaa, sio kwamba kumgusa hivi mujarrad. Au jaa ahadun minkum, au amekuja mmoja kutoka kwenu, minal ghaiti, kutoka chooni, anatoka kutekeleza haja kubwa. Au lamastumun nisaa, au mumewagusa wanawake. Wasuila nabiyu sallallahu alaihi wasallam, na akaulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anatawaddau min luhumi al-ibli. Hadithi hiyo Mtume aliulizwa, je, tunatawadha, tunatia udhu kwa kula nyama ya ngamia? Faqala na'am, Mtume akasema ndio, maana nyama ya ngamia inatengua udhu. Rawahu Muslimun, amepokea hadithi hiyo al-Imamu Muslim. Waqala fil khuffaini, na akasema katika khufu mbili, lakin min ghaitin wa baulin wa naumin. Maksudi yake nini? Min ghaitin wa baulin wa naumin, maksudi yake nini? Khufu mbili, ha? Ndio vitu ambavyo utafanya nini? Ha? Aiwa, ndio vitu ambavyo utaruhusiwa kupangusa, sababu hizi ni katika alhadathu al-asghar. Ama ikiwa hadathu al-akbar, janaba, uzivue zote hofu, uruhusiwi kupangusa. Rawahu an-Nasa'i wa at-Tirmidhi, amepokea Imam an-Nasa'i, Imam at-Tirmidhi, wa sahahahu, na akasahihisha al-Imam at-Tirmidhi. Leo tutaishia hapa. Wallahu a'lam. Naam.